Stani uko wapi? Mwite Stani. Stani amepigana nayo. Amemchania nguo Juma Lokole. Njoo hapa. Huyu hapa. Huyu kapigana na Juma, hakupenda Juma kitendo alichokifanya. Na ndio maana ameichana nguo ya Juma imechanika. Lakini niwaambieni kwenye jambo la kheri, mimi niwaambie kwenye jambo la kheri lolote duniani, ukiona unafanya jambo la kheri lazima kupatikane kwa mashetani.
Kweli kabisa.
Watu ambao wanalana kuja kuharibu kheri. Haya, wewe hutaki mwanamke aolewe, unataka wewe kuingia kwenye ndoa? Yaani wewe mwanaume unakuja na bango, sitaki aolewe. Wewe unatufundisha nini? Unataka uolewe wewe?
DC kwa mujibu.
Tukisema acha kwa mujibu bwana.
Ehe.
Kwani kwa gari paka niomba radhi?
Kuomba radhi kwa sababu wewe ndio uliyeandaa hii.
Nimekaniomba radhi nikaambia nisikize Juma.
Ehe.
Utaki Kajala aolewe. Wewe uko tayari kuolewa na Harmonize? Utaweza kuhimili? Swali langu nimemuuliza hivyo.
Wa kiume yule lakini.
Ndio wewe una mwanaume huwezi kutoka mshipa utaki mwanamke aolewe. Yaani utaki uolewe unataka uingie kwenye ndoa.
Labda katuma.
Sasa swali katuma nani? Kabila na wasichana Kajala bwana katuma nani?
Hakuna aliyetuma, ndio maana onyesha ushahidi.
Onyesha ushahidi.
Hana.
Lakini Stani, kulikuwa na ulazima wewe kupigana na Juma Lokole?
Hana ushahidi. Ngoja. Ana haki amtandike.
Hapana, kwa sababu hichi ambacho sisi tumekiandaa, yani yeye anakujaje kuvuruga? Yani unajua yeye amekuja kwetu. Hata ukienda kufungua kesi maana yake yeye ndo ametufuata sisi.
Atufuata sisi.
Sio, umeelewa? Anaanzisha fujo, unataka kuharibu hichi ambacho tumekipanga sisi. Yani lengo lako nini? Haya wewe hutaki mwenzio aolewe. Haya unataka aolewe nani sasa? Basi uolewe wewe.
Yeye. Sasa najua ataweza kumuhimili Harmonize.
Stani ni rafiki wa Kajala pia.
Sasa sisi Kajala, sisi na shemeji yetu.
Mimi nikikwambia nimeongea naye Kajala jana. Jana nimeongea naye mara mwisho.
Sisi shemeji yetu.
Hata leo asubuhi pia nimeongea na Konde. Mimi ni marafiki wa wote wawili. Si umeelewa vizuri?
Na walikuwa wameridhia nyinyi kufanya hivyo.
Sisi tunaombea dua, tunawatakia mema.
Hata sisi tunakuja tunasema tu yule si katokea wapi? Sisi tunakuja tutaanza tu kufanya.
Sisi hatuwezi kurupuka.
Bango lake umelisoma kwamba Kajala amesema hataki
Sio
Sio Kajala,
shobo.
Kajala, ni yeye, ni yeye.
yule ni yeye.
Kwa ni yeye ndo ameandika.
Sasa kitu kingine nakuja waandishi niwaambieni. Tunajua tabia za Juma. Nani asijua tabia za Juma? Kila mtu anajua sifa yake.
Tabia gani yani? Tabia gani?
Si mwenzetu.
Ya umbea.
Sio mbea, si mwenzetu. Kwa hiyo mimi niliwahi kumuonya Harmonize.
Kwa maana vipi yani hatujaelewa hapo.
Huu karibu wakati upo uchafuni, huu karibu unaweka watu wanasema umemharibu huyu. Sasa leo Harmonize katoka uchafuni, yule anang'ang'ania awepo katika familia. Na mimi nimwambia Harmonize, achana kuweka karibu kila mtu. Madhara yake ndo haya. Sasa jisikie mtoto kiume anataka kuolewa yeye kukaa. Sasa najiuliza kwa moto wa Harmonize na mawezo hizo anayofanya, ataweza kuhimili?
Mwijaku hajasema anataka kuolewa yeye.
Hapana, anataka.
Sasa kama unapinga mwenyewe asiolewe, unatakaje?
Wewe hapana, wewe ngoja kabisa.
Hajaandika hivyo.
Wewe unakuja. Kajala na namba zangu.
Anazo.
Nakuuliza Kajala na namba zangu.
Mimi sijui.
Ndio na chat naye na nawasiliana naye. Mpaka ananiambia Mwijaku, hivi unaenda kufanya nini? Nakwambia naenda kuombea dua, una mikosi.
Lakini Harmonize anasema yeye hajui hili jambo, anakupigia simu upokee.
Ndio hataki kujua dua. Siwezi kupokea simu yake. Naenda kufanya dua, dua sio matangazo. Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Yaani siwezi kusema na kuombea dua, naweza kusema na kuombea dua.
Kwani ngoja nikuulize, tulichokifanya hapa sisi ni kibaya.
Pengine
Sio kibaya.
Sasa kwa nini sasa inataka
Pengine bango ndo limekuwa.
Haijalishi ndio sababu hawa wanapendana wote hao. Wanatudanganya sisi, wote wanapendana. Kwa hili na uhakika anapokea simu za Harmonize za nini sasa hivi?
una huo uhakika? Kwa maana wanazungumza.
Vizuri.
Na sio mara moja wala mara mbili.
Vizuri wanaongea. Jana usiku ametoka kumwambia anakwenda Ikwiri.
Lakini DC Kajala tuliona katika reality show yake alisema kwamba
Ni content ile, ni kazi ya lini?
ya lini hiyo kwanza? Kwanza ya lini?
Ile ni kazi pia. Ile ni kazi. Sasa kama unaambia nikaigize, ile ni kazi. Ile ni reality TV show. Unatakiwa utengeneze, umelipwa hela ya mtu. Usafiri nayo. Create your own. Tengeneza mrija wako. Yaani siwezi mimi kuja naona na iga, tengeneza mrija wako. Kaa, waza jambo, washirikishe wahusika, tengeneza kitu. Usikurupukie katikati kupata content. That's nonsense. Lakini mimi si mlaumu sana. Njaa, maisha, watu wanapigika sana.
Kwa maana Juma amekifanya kile alichokifanya kutokana na njaa, hana pesa.
Sio kaja pale na timu yake ya kipindi chake kile.
Ametoka juzi China ujue, na amefanya harusi ya dada yake jana kama sikosei.
Nisikilize, haijalishi China. Unauliza taarabu kwamba kaja pale na kaja na grupu zima la kipindi chake, haujakiona?
Na mpunga umetunzwa mwingi sana. Wamekuja kumsupport labda mwenzao.
Ni sio kumsupport mama, walishapewa warning letter, hamna content.
Mwijaku, huenda kweli Kajala kamtuma, labda kama unawasiliana naye umpigie.
Hakuna, nisikilize. Hakumtuma. Mimi hapa ninakwambia.
Unaweza kumpigia Kajala.
Na siwezi kumdhalilisha Kajala mbele ya watu.
Kwa mujibu wa maneno ya Juma anasema hivi, Kajala akasema atafungua, ataongea na mwanasheria wake kwa ajili ya kuwafungulia kesi kutokana na kutumia picha yake.
Na mimi nitamfungulia kesi Juma kuja hapa sehemu hii, nimeilipia gharama, nimegharamia kuja kufanya uharibifu. Milioni 30 kuandaa kichote. Kulipia ukumbi, kutengeneza bana, kulipa
Lakini
Jukwaa, muziki.
Peramio Sound, milioni 30 anayo.
Wewe umekubaliana?
tukitazama Juma alichokifanya ni kutokana na kupewa taarifa, yeye kaja kama kuleta ujumbe hivi.
Sasa swali, ameleta ujumbe, amekuja kufanya fujo. Wewe kama mwandishi wa habari.
Wewe nakuuliza,
Kwa mujibu wa
Wewe mbona ujibu unamwangalia mwenzio?
unamuuliza wewe ndio umeuliza swali. Kwa mujibu wa Juma kaleta ujumbe kaja kufanya fujo.
Ajaje
Mwisho na bango aliangalia alivyovunja.
Mwijaku.
Ngoja aone na bango, ngoja. Wakati unajibu angalia ile bango.
Bango lilivunjika hivi.
Wakati unajibu ile swali lako, angalia na bango alivyofanya. Haya, ameleta ujumbe, amekuja kufanya fujo.
Kuja kufanya fujo.
Jibu.
Amekuja kuleta ujumbe, fujo zimetokea kati.
Ah!
Hivyo vitu huwaga vinatokea.
Stani ndo alompushi kwamba asiishike
Unakwepa. Unakwepa.
Hivyo vitu
Wow.
Yeye alikuwa anataka
vinatokea.
Sasa hawa ndio waandishi, hawa ndio waandishi tuliokuwa nao.
kutoa.
Hawa ndio aina ya waandishi tuliokuwa nao.
Lakeside Lokole kaja kaleta habari lakini kwa njia isiyokuwa na amani.
Wanakwepa. Huyu yupo vizuri. Swadakta. Huyu hapo mwandishi.
Wewe una akili, wewe unaitwa nani?
Unaitwa nani? Hot Drop. Tamika kutoka Hot Drop.
Tamika hot.
Una 10,000?
Utanipa namba yako. Hot Drop. Ni mwandishi ambaye amenyooka. Tunataka waandishi wanyooke. Dunia sasa hivi tunataka waandishi wanyooke kama huyu. Kwa hiyo niwaambie tu sisi tutaendelea kusema na niwahakikishie kuna watu watakuja kufunga midomo. Harmonize na Kajala, they are back together.
Tayari wamerudia.
Nakwambieni they are back together. I'm telling you guys.
Mimi natoa hii ahadi, wasipooana niwekwe pale uwanja wa Taifa, kila mtu anipige mawe.
Upigwe mawe.
Wasipo pale
Useme hivyo.
Haya maneno yako, lakini
Taifa, Kajala na Harmonize wasipooana, niwekwe Taifa, niwekwe Taifa pale katikati.
tunarudi kwenye Simba na Yanga.
Yaani iwe kama stand day kabisa au kifo day. Niwekwe pale katikati. Watu wanipige mawe mpaka nife pale.
Stani, una uhakika na hilo ambalo unalizungumza?
Tuna uhakika.
Narudia hii mara mbili. Kama naye ataungana na mimi tutaka.
Jana ulisikia performance ya Harmonize jana ulisikia?
Nilisikiliza lakini sio yote.
Alizungumza kitu gani alichosema?
Sio yote, sikusikiliza yote.
Basi tafuta sasa. Una ubaya maana mwandishi.
Wewe ndio huyu mwandishi tumekwambia.
Wewe ndio anakuambia mwandishi uko shalo, fanya research. Jana kasema kwenye stage pale yeye na bibie ni wakufa na kuzikana.
Maneno tu hayo, hata mimi naweza nikasema nampenda.
Sasa basi sasa kama mtu anaongea unasema maneno, mimi nitakubishia wewe mwandishi? Yaani mimi naongea hiki ni ugali, mwenyewe nimesema nimeshiba ugali, unasema hao ni maneno. Mimi inabidi nikuache hapo. Siwezi kushindana na mwandishi sasa. Yaani nakwambia mwenyewe mhusika kasema, kapanda kwenye stage watu zaidi ya 10,000 anaongea hivyo, unaniambia ni maneno. Mimi tena siwezi kushindana na wewe. Maana wewe tena umekaa kwenye sehemu ya ushindani ambapo mimi sipo huko. Mimi nafuata taratibu.
Maana ana kitu chake anachokijua.
Una kitu chako unakitaka na kuna kitu unachokitaka.
Na inakaa upendi mahusiano yake.
Upende mahusiano yako, na hiyo tabia sio nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, niwaambieni tu, nyinyi nitawafunga midomo, nitawafunga midomo wale mwaka unapopinduka. Haifiki Valentine's Day, haifiki Valentine's Day. Mimi ninachokipigania Harmonize akifa sana atajisahau kwenye dini, ndio ninachokipigania.
Ndoa tunayo.
Ndio nimemuita ustazi, yaani akipenda sana atasahau dini, utajikuta ataingia hivi karibuni tu. Mimi ni Muislamu, namuona Harmonize anaingia madhabahuni. Mimi nafikiri sisi Waislamu tunapenda.
Sio mara moja wala sio mara mbili, ameingia sana.
Sisi Waislamu sio kama tunapenda. Anaingia madhabahuni kutwa kucha. Sasa kwa nini akae karibu na mashehe? Ndio maana mimi nimefanya dua, kwa sababu unavoenda unaenda unaenda, mwisho unahamia, tabia inaleta mazo. Ndio maana napambana biidhnillah. Kwa ndugu zangu, na nyinyi mkikao ombeni dua, kapo hii wapo pamoja tayari, ila waingie kwenye dini.
DC, serikali haina dini katika industry ya sanaa. Kwenye sanaa kuna dini, si ndio?
Sitaki, nataka Kajala abadili dini.
Wataka Kajala badili dini.
Nataka Kajala ya Muislamu tupige goti.
Lakini kumekuwa mara wa kadha kuna baadhi ya viongozi wakubwa.
Bongo Trendy TV.